Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli ameyasema hayo baada ya kushuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme wa maporomoko katika mto Rufiji, mkataba uliohusisha kampuni ya ukandarasi ya Arab Contractor ya nchini Misri na shirika la umeme TANESCO, na kushuhudiwa pia na Waziri Mkuu wa Misri Mheshimiwa Dr. Mustafa Madbouly. Amesema Misri itakumbukwa kwa mchango wake wa dhati, kwani kutokana na uhusiano wake na Tanzania ulioasisiwa na Rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Nyerere na Rais wa kwanza wa Misri Gamal Abdel Nasser ulikuwa ni chachu ya kuanzisha Umoja wa Nchi Huru za Afrika na harakati za ukombozi.
Viongozi hawa wawili walikuwa ni watu walioshibana sana na walikuwa na maono yenye kufanana kwenye masuala mbalimbali. Kupitia viongozi hawa, mataifa yetu mawili yalitoa mchango mkubwa katika kuanzisha Umoja wa Nchi Huru za Afrika, yani OAU.
Rais Magufuli akawataka Watanzania kuunga mkono mradi huo ambao hadi kukamilika kwake utagharimu shilingi za Kitanzania trilioni 6.558 na utachangia mabadiliko ya kiuchumi kutokana na kushuka kwa bei ya umeme na hivyo kuleta tija kwa uzalishaji wa kiviwanda na kumudu ushindani wa masoko.
Ili mradi uweze kutekelezwa wakati huu tukipambana na uchumi wa kweli wa kuitengeneza Tanzania mpya. Kwa hiyo tunawashukuru sana Arab Contractors, tunamshukuru sana Waziri Mkuu, lakini namshukuru sana Rais wa Misri, rafiki yetu Al-Sisi, ambaye tumekuwa tukizungumza naye kila mara.
Naye Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri Mheshimiwa Mustafa Madbouly amesema katika kuendeleza uhusiano wa Misri na Tanzania, tayari makampuni kadhaa ya nchini Misri yameitikia mwito wa kufanya shughuli zao nchini Tanzania.
In the past few years,
Katika miaka michache iliyopita, makampuni mengi ya Misri yameanza kufanya kazi na Tanzania, wakifanya kazi sambamba kabisa na ndugu zetu wa Tanzania katika miradi inayosaidia maendeleo ya Tanzania.
Waziri wa Madini Mheshimiwa Dkt. Medard Kalemani amesema kukamilika kwa mradi huo kutafanya Tanzania kufikia azma yake ya kuwa nchi ya viwanda na ya uchumi wa kati, na bwawa la mradi huo ni miongoni mwa mabwawa 70 duniani ambapo kwa ukubwa linashika nafasi ya 60 kidunia na ni la 4 kwa Afrika, huku likishika nafasi ya kwanza Afrika ya Mashariki.
Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huu utakapokamilika, kwa kweli Mheshimiwa Rais, ni matumaini yetu, pamoja na kwamba tunao umeme kwa sasa, lakini umeme wa kutosha kujenga uchumi wa viwanda ambao ndio dira ya nchi yetu. Huu mradi wa Rufiji ndio injini kwa ajili ya ujenzi wa uchumi wetu.
Naye Waziri wa Nishati wa Misri Mohamed Shafa amesema kukamilika kwa mradi huo kutaiwezesha Tanzania kuingia katika mapinduzi ya viwanda. Kutoka Dar es Salaam, Edward Swaga wa ZBC.